Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema sana, mwaminifu, ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuingia mwaka 2026. Nitamke kwako heri ya mwaka mpya, ndugu yangu, rafiki yangu. Mungu wetu ni Mungu atupendaye sana. Amekupa nafasi nyingine ya kuweza kuingia mwaka 2026, kuona mwaka 2026. Yeye ni mwaminifu kwako na ni Mungu akupendaye mno. Na kwa moyo wa dhati kabisa ninakutamkia baraka za Mungu, ulinzi na uponyaji wake, uzima na baraka zake. Mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu. Unaposoma kitabu cha Zaburi ya 60 na mstari wa 12 na Zaburi 108 mstari wa 13, Biblia inasema yeye atawakanyaga watesi wetu, yeye atawakanyaga watesi wetu. Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Mstari unaanza vizuri kabisa ya kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kumbuka, ni yeye atakayewakanyaga watesi wako, sio mimi, sio wewe, sio nguvu zangu, sio nguvu zako, bali ni nguvu zake yeye mwenyewe. Yupo ili akupiganie, yupo ili akuwezeshe, ili uwe na ushuhuda mwaka huu wa 2026, maana yeye mwenyewe atawakanyaga watesi wako. Yeye mwenyewe atakupigania, yeye mwenyewe atakulinda, yeye mwenyewe atakutendea mambo ya ajabu ya kushangaza. Kumbuka, mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu katika maisha yako, na uamini hivyo ya kwamba kwako ni mwaka wa matendo makuu. Hata kama ulipitia changamoto nyingi mwaka uliopita, ulipitia kwenye mkwamo wa aina yoyote ile mwaka uliopita, lakini mwaka huu ninakutamkia ya kwamba ni mwaka wa matendo makuu, si kwa mtu mwingine, bali ni kwako wewe unayenitazama saa hii. Ni mwaka wa matendo makuu kwako. Changamka moyo wako, maana Mungu yupo ili kukutendea mambo makuu. Wale watesi hautawaona, maana mwenye kuwakanyaga yupo, wala huhitaji kupambana nao. Wewe mwachie yeye, ndiye aliyetamka kwamba yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wake tutatenda makuu, kwa msaada wake utatenda makuu. Amini kutenda makuu, amini kupenya, amini kuinuliwa, amini kutetewa, amini kutendewa mambo makubwa mno na Mungu ya kushangaza. Yaliyokuwa yamekwama, Mungu anakwenda kuyakwamua kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani, kwa kuwa ni Mungu amesema, kwa msaada wake tutatenda makuu. Kwa nini? Kwa sababu yeye atawakanyaga watesi wetu, atawakanyaga watesi wako. Hutawaona watesi wakiendelea katika safari yako, hutaona watesi wakipinga mipango yako, bali utamuona Mungu akitenda pamoja na wewe na mambo makuu yatatokeza. Inuka, changamka, jipe nguvu tena, endelea mbele. Wewe ni shujaa. Mwaka 2026, huu ni mwaka wa ushuhuda katika maisha yako. Utasimulia yale matendo makubwa ya Mungu ambayo ameyakusudia katika maisha yako. Usivunjike moyo. Yupo, amesema yeye atawakanyaga watesi wako. Yeye atakusaidia ili utende mambo makuu. Na ndio maana Petro anasema Tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Mungu ndiye anayejishughulisha sana. Acha kujishughulisha sana na mambo yako, bali mtwike yeye fadhaa zako zote, mtwike yeye matatizo yako yote, mtwike yeye shida zako zote. Iwe ni kukosa kazi, mbebeshe yeye, na yeye amesema atawakanyaga watesi wako, na kwa neema ya Mungu unavuka, na kwa neema ya Mungu unainuliwa, na kwa neema ya Mungu unafanikiwa, na kwa neema ya Mungu ile kazi uliyoihangaikia miaka mingi sasa inapatikana. Mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu. Kile ulichokiomba kwa muda mrefu Bwana anakupatia mwaka huu. Liko jibu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawezekana umelia miaka mingi, hiyo ni kweli. Yawezekana umesumbuka miaka mingi, hiyo ni kweli. Yawezekana umeomba miaka mingi, huwe ni kweli. Uwe na tumaini sasa, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu. Biblia inasema mwaka huu ni mwaka wa matendo makuu. Kwa nini? Anasema sisi tutatenda mambo makuu kwa msaada wa Mungu. Utatenda mambo makuu kwa msaada wa Mungu. Utashinda kwa msaada wa Mungu. Utafanikiwa kwa msaada wa Mungu. Utainuliwa kwa msaada wa Mungu. Utaona neema ikikufunika, maana yupo akusaidiaye. Mwamini Mungu asaidiaye, mwamini Mungu ateteaye, mwamini Mungu apiganiaye, mwamini Mungu aokoaye, mwamini Mungu alindaye. Yeye atawakanyaga watesi wako. Amini hivyo, watesi wako watakanyagwa na yeye. Omba maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu yako mambo yanakwenda kufanyika makubwa katika maisha yako mwaka huu wa 2026. Anakuletea kicheko kilicho kamili, maana yeye atapambana na adui zako, atapambana na wapinzani wako, ni yeye mwenyewe atawakanyaga watesi wako. Wewe unalo tumaini, kwa sababu tunaye awezaye kukanyaga watesi wetu na wasionekane, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwaka 2026 ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kubarikiwa. Ninakuombea baraka za Mungu aliye hai, ninakuombea ushindi, ninakuombea mafanikio, ninakuombea uzima, afya yako iimarike katika jina la Yesu Kristo. Wale watesi wanaotesa afya yako, amesema atawakanyaga yeye mwenyewe. Hivyo funguka, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo, uponywe katika jina la Yesu Kristo, ustawishwe katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Ona kuinuliwa katika neema ya Kristo Mwokozi. Yeye atawakanyaga watesi wako, yeye atakulinda, yeye atakupigania, yeye atakuwezesha, yeye atakupatia, yeye atakupa kile ambacho umekitamani kwa miaka mingi. Haijalishi umeomba mtoto miaka mingi, yeye atakutendea ili uwe na ushuhuda mwaka huu 2026. Useme ni mimi Bwana, naomba unitendee. Utamke kwa imani sasa, uchangamke moyo wako, usiseme yameshindikana. Tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mwokozi asiyeshindwa, tunaye mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Uweza wa kifalme uko mabegani mwake, na yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, atuteteaye watu wake. Na wewe ni mtu wake, anakupenda na wala hakudharau. Mwokozi anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Amini kwamba kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Amini kwamba kwa msaada wa Mungu ile kazi inapatikana. Amini kwa msaada wa Mungu biashara yako inainuliwa. Amini kwa msaada wa Mungu mtoto uliyemtamani kwa miaka mingi anapatikana. Amini kwa msaada wa Mungu ugonjwa ulio Miaka mingi, Bwana anaenda kuuondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, mfalme unayeweza. Mwamini Mungu, maana yeye ni baba yetu. Mshukuru yeye. Jiwe ambalo walilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hilo tunaponywa, kwa hilo tunainuliwa, kwa hilo tunabarikiwa, kwa hilo tunatetewa. Nikutakie baraka na heri za mwaka wa 2026. Ubarikiwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu, ufanikiwe katika jina la Yesu, utendewe katika jina la Yesu. Bwana asikupungukie katika jina la Yesu. Biashara yako iinuke katika jina la Yesu. Kazi za mikono yako zibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Familia yako inemeshwe na Mungu aliye hai. Watoto wako waponywe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uone furaha ya kuishi chini ya jua, maana unaye Mungu anayewakanyaga watesi wetu. Biblia imesema wazi, Yesu aliinuliwa na vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Amini ya kwamba yuko awezaye kukutetea na yuko mpiganaji ambaye hajawahi shindwa. Hivyo tatizo lako amini halipo tena, maana yuko Mungu akuteteaye. Fungua moyo wako, mwambie asante Mungu kwa sababu wewe upo ili kunitetea, upo ili kunipigania, upo ili kuwashinda adui zangu waliokuwazia mabaya. Naam, watakuona ukifurahi mbele za Bwana, watakuona ukishangilia, ukimwinua yeye kwa namna alivyokutendea, kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza. Kumbuka, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu. Haijalishi kwamba uko kwenye kitanda ulipolala na kwa miaka mingi, lakini kwa msaada wa Bwana utatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana unainuka, na mimi nakutamkia uinuke kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kitanda kisiendelee kukushikilia tena, huo ugonjwa usiendelee kukushikilia tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rafiki, Mungu anakupenda. Rafiki, Mungu anakupenda, na kama hujaokoka, mwamini Yesu Mwokozi uokolewe, maana yeye ndiye anapokuokoa, Biblia inasema anakusamehe dhambi zako zote na kukuponya na magonjwa yako yote. Anaposamehe na kuponya, anaponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yeye ni mwema, hajabadilika, na yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya maisha yako, yupo kwa ajili ya biashara yako, yupo kwa ajili ya kazi yako, yupo kwa ajili ya mambo yako. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Mwaka 2026 utangaze binafsi kwamba ni mwaka wa kutenda makuu nikiwa na Mungu, ni mwaka wa kutenda makuu nikiwa na Mwokozi Yesu, ni mwaka wa kutenda makuu nikiwa na Roho Mtakatifu, ni mwaka wa kutenda makuu, maana watesi wanakanyagwa na yeye awezaye kuwakanyaga. Utukufu una yeye milele na milele na milele na milele. Ni kuombee rafiki yangu, uone mwaka huu kuwa ni mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuponywa, mwaka wa kupata, na itokee hivi katika maisha yako. Siku moja uandike ushuhuda wa namna Bwana alivyokutendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kama unalo jambo, unaweza ukaandika message yako kwa 0713765777 ili tuendelee kuomba pamoja na wewe kwa nguvu za Mungu aliye hai, awatendeaye watu mambo makuu akutendee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea neema ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ubarikiwe. Mwaka 2026 uwe ni mwaka wako wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Aliye hai. Pokea. Amen.